Karibishe katika vipindi vyetu vya unajimu wa nyota ambavyo vinajiri Jumatatu, Alhamisi na Jumapili. Na hivi sasa tuna chaneli mpya ya Mnajimu Kuluthumu na Siri za Nyota, ndio chaneli yetu ambayo tunaitumia. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wetu, mnatakiwa mdili sana na hiyo channel ili kuweza kupata vitu mbalimbali vinavyohusu nyota na mambo mengine. Na hivi sasa nataka nizungumzie nyota kwa herufi na tabia, au nyota hizo zinakuwa ni za aina gani. Tunaanza na herufi A. Herufi A kuna ujasiri, utashi, hasira, maamuzi ya haraka, ubunifu, dhamira, ufuatiliaji na sio watu wategemezi katika maisha yao. Ni watu wenye nguvu ya uongozi, kujitegemea na ni wabinafsi vile vile. Yaani ni kwanza wana ubinafsi, yani kwanza wao alafu ndo watu wengine, na vile vile kuna utawala, alafu ni watu wa kupenda matukio, viburi, na huwa si watu wavumilivu wanaposikia jambo au kupata jambo, yani kuweza kulihimili. Tunakuja kwenye herufi B. Herufi B ni watu wanaopenda amani, mashirikiano, wastamilifu, kujihusisha, na ni watu wanaopenda kupatana, ubalozi, ni watu wa kupenda suluhu, kukubaliana, na vile vile ni watu ambao hawana zile pupa za hapa na pale, ni wenye upendo na kupenda urafiki, na ni wazamiaji na waelewa wa kiroho au mashujaa, wanapenda ushujaa fulani. Hao ni watu wa herufi B. Na herufi C wanapenda mawasiliano na kila mtu, wana kipaji cha kuongea, ni watu wa mambo mengi, vile vile hupenda furaha, ucheshi, hawapendi kushaurika, yani hawapendi kushaurika, na vile vile wanapenda ushindani na ubishi. Pia ni wachekeshaji, hupenda ubishi, hatimaye hukwama katika mambo yao na hupata vipingamizi kwa sababu ya kuto kushaurika. Ni watu wenye tamaa nyingi na mara nyingi tunaita wanajitia ujuaji, huruma, na ni watu ambao mwishowe hufanikiwa kwa shida au kwa vikwazo. Watu wa herufi D ni watu wa matendo, hujiamini na hupenda mipango yao iende sawa, hawapendi mipango yao irudi nyuma au iumbe. Vile vile wanapenda mipango ikamilike, ni watu wa taratibu na wanapenda kanuni. Ni watafutaji wapole wenye hekima, hupenda kusaidiwa au kufanya mambo yao kwa utaratibu waliojipangia. Mara nyingi ni wakimya, kuto kubabaika na wako makini sana. Hawa ni watu wa herufi D. Na watu wa herufi A ni watu wenye nguvu ya nishati kubwa ya shughuli nyingi na mipango mingi. Ni watu wa matendo, vile vile hupenda uhuru wao, ni watu ambao wanapenda sana uhuru wao na hupenda mabadiliko, kukarimu na kustarehesha, kuzamia mambo ambayo wanayoyapanga wenyewe. Mara nyingi wabishi, wenye mamlaka. Ni watu ambao hawanyenyekei. Vile vile ni watu ambao hawapati misaada mingi kutoka kwa watu wengine. Hujiamini, na kama ni mwanamke anakuwa mtawa mkorofi, mwenye maarifa mengi na hapati misaada kutoka upande mwingine. Herufi F ni watu ambao wanapenda mambo mazuri, utoaji misaada, hutegemewa sana, na vile vile ni watu wabunifu wa kujitegemea, ni watu ambao hawana ubinafsi, ni wenye uwiano na watu au jamii. Vile vile ni wakarimu na wa kujitoa na wa kuweza kuwajali watu wengine zaidi. Na vile vile ni watu ambao wanapenda kuunganika na jamii, na ni watu wakali na wasiopenda maamuzi ya haraka kwa watu wengine. Ni watu ambao wanafata busara au wanafikiria kwanza alafu ndo wanafanya uamuzi. Lakini pia ni watu ambao wanaokata tamaa na ni watu ambao wanakuwa ni wabunifu pia wa mambo mbalimbali ya kimaisha. Herufi G, hawa ni watu wanaojitia kuwa na akili nyingi, utafiti, werevu, ni watu wachunguzi, wachambuzi wa mambo, wapenda starehe na wagunduzi. Wakati mwingine hupenda upweke Wana taaluma, wana falsafa, huzamia mambo yajayo na vile vile ni wafuatiliaji wa kuzamia mambo yasiyoeleweka na hutumia nguvu vile vile, mwishowe hupata mafanikio na kupata ushindi katika maisha yao. Huku kupenda starehe ni pamoja na kupenda uhuru wao kwa watu wa herufi G. Na herufi H ni watu wenye nguvu ya utafutaji, hutumia nguvu kubwa, ni imara, ving'ang'anizi, wenye uwezo wa kitaalamu, waelekezaji na ni watu wanakuwa na ubora wa yatendayo, akili nyingi, ni mwenye nguvu ya kuhukumu na kuhukumiwa. Watu wenye herufi H ni watu wa kulipiza visasi na ni watu wenye hofu na wasiwasi katika maisha yao. Vile vile ni watu wenye maamuzi ya haraka na wakati mwingine hujitoa muhanga pale wanapoona wanaweza kufanikiwa, na wakati mwingine wanakuwa na hisia kali za watu na utawala. Vile vile ni watafuta habari na wazamia mali kwa nguvu. Vile vile hupenda kile asichonacho kuwa nacho. Hawa ni watu wa herufi H. Herufi I, hawa ni watu ambao hufanikiwa, hawana haraka, wakati mwingine hupenda ubinafsi na ni watu wa watu, wa kuwasamehe watu wengine unapowakosea, ni wenye huruma na wastamilivu, na vile vile ni wenye akili pana, wanapambana na kupambania mafanikio yao. Ni watu ambao wasiopenda kutetereshwa wakiwa wamepanga mambo yao, ni wapenda sifa mbele za watu, watu wenye herufi I. Wazamiaji wa mambo mengi, wanapenda sana safari na ni wepesi wa kugairi mambo yao. Vile vile wana nguvu ya kuweza kujitoa kwa watu wengine, yani ile huruma, upendo. Watu wa herufi J ni watawala, wanapenda usimamizi, wafuatiliaji wa mambo, wafanyabiashara wakubwa, watu wa kupambanua mambo, wenye akili nyingi na mipango mingi katika maisha yao, ni watu wa kujulikana na vile vile ni watu wanaotegemewa na watu wenye utawala mkubwa, wanaweza kutawala mtu yoyote katika himaya au jamii, na ni watu wanaofahamika sana, wana nguvu kubwa ya kujiamini na wenye uwezo mkubwa wa kupanga mambo yao na yakapita bila kushindwa. Ni watu wenye sifa lakini hatimaye huhukumu na wana nguvu ya kuhukumiwa. Lakini ni watu wanaoangaza maisha ya watu wengine au kuwafikisha watu wengine sehemu ya juu au yenye mafanikio au sehemu yenye nuru. Hao ni watu wa herufi J. Watu wa herufi K ni wagunduzi wa mambo yasiyoonekana, uvumbuzi wa maono, utambuzi, na ni watu wa mambo makubwa, vipaji vya kuhisi mambo, vipaji vya nguvu isiyoonekana. Ni wababe wasioogopa na ni wakorofi. Uwezo wa utatuzi wa mambo na usaidizi, na vile vile wana roho ya kusaidia na upendo, lakini ni watu wenye akili nyingi wasiopenda mashirikiano na watu, na ni watu ambao hawakubali kushindwa katika maisha yao wanapopanga mambo yao. Vile vile wana nuru na ni washawishi wakubwa wa mambo ya kijamii na utambuzi mkubwa wa mambo. Tunakuja kwenye herufi L. Hawa watu wenye herufi L ni watu wa kupenda kuwa na mikakati, tamaa nyingi, huweka mikakati mikubwa, huhisi mambo na wakati mwingine mambo yao huishia njiani. Hupenda fitina na hufitinika wao wenyewe vile vile, na mielekeo yao ya mipango mingi hukwama. Vile vile ni watu wasiopenda kupanga mipango kwa kushirikiana. Wana ubinafsi na wanapenda sana kuhurumia watu wenye matatizo, tuseme watu wa kiroho, au wanapenda kuwa na huruma. Watu wa L wanatakiwa wawe makini sana na fitna na vipingamizi katika maisha yao. Watu wa herufi M ni wabunifu sana, wana mafanikio na hujiamini vile vile. Ni watu ambao wanafaulu katika maisha yao na mipango yao mingi, husonga mbele Wakorofi wenye maamuzi magumu na ni watu wenye uwezo wa kupenda kukimbilia kuhukumu na kutoa maamuzi magumu. Vile vile ni watu ambao hupenda ushindani na wakorofi wasio na upole wa aina yoyote. Herufi N ni watu wanaojitutumua, kupenda mafanikio na vile vile wanapenda mashirikiano na watu. Ni watu wa kukurupuka, wenye wivu mkubwa, hupenda mazuri yao yaweze kupita na ni hawapendi ulaghai au kulaghaiwa na mtu yoyote hata katika mahusiano. Hukurupuka, hubuni mafanikio yao na ni wavumbuzi wa mambo na watekelezaji. Vile vile N ni watu wenye wivu mkubwa na vile vile ni watu wanaopanga mipango yao kwa kuitekeleza na hawapendi ubabaishaji. Herufi O ni watu wa kufaulu kwa kutumia nguvu. Wanabuni muda mwingi, hawachoki, yani wanatumia akili nyingi. Ni wapole, wasomi na ni waelewa. Hubuni mambo makubwa na mambo yao hufanikiwa, na ni watu ambao wanaendeleza mambo yao kwa siri zaidi. Ni wakimya na wanaopenda ustaarabu kwa watu wengine, na wao wenyewe wanapenda kufanyiwa vile vile ustaarabu. Herufi P ni watu wenye maamuzi magumu, hukumbana na misukosuko. Herufi P ni watu wenye huruma zao, ni watu wenye huruma nyingi, maamuzi ya kutofikiria kabla hawajafanya maamuzi, na ni watu wanaotulia sana, ni wakimya, hupenda amani na hutegemea watu wengine, sio wavumilivu, huamrisha watu wengine au hupelekesha watu wengine kimya kimya. Hiyo ni herufi P. Watu wenye herufi Q ni uwezo wa kuelewa, wana uwezo mkubwa wa kuelewa, hupenda mambo makubwa na ni watu wapole vile vile, wana maamuzi ya kimya kimya, wana uwezo mkubwa wa kusamehe haraka, yani hawakai na jambo wanapokosewa. Huwa na nguvu ya ziada na utambuzi wa mambo, na vile vile hufaidika katika mipango yao mingi, japo wakati mwingine inakwamishwa. Herufi R, hawa watu hufaulu kwa kutumia nguvu kubwa. Ni waongeaji sana na wenye huruma, hupenda sifa, hawajiamini, hujikweza na ni watu wa kudharauliwa. Hufaulu mwishoni sana katika mambo yao, na hupenda mamlaka na hukumbana na misukosuko mikubwa, vipingamizi katika maisha yao. Kwa hiyo mambo yao mengi yanapita kwa vipingamizi. Pia ni waongeaji wakubwa au wasemaji wakubwa katika makundi ya watu. Herufi S, hawa ni watu wenye kukurupuka, wenye herufi S. Ukurupukaji wao ni wa kutoa maamuzi, wana mafanikio, huwa ni watu wa mikakati na hupoteza hisia zao wakati mwingine. Hupenda starehe sana na uhuru wao na hupenda misaada, hujitajirisha na mwishowe ni watu wa kufanikiwa wasiochoka, yani watu wanaotafuta bila kuchoka na mwishowe hufanikiwa. Hao ni watu wa herufi S. Herufi T ni watu wanaojiamini, kujitoa muhanga, ni watu wenye utambuzi wa mambo makubwa, huongoza kwa muda mfupi, hutuhumiwa na hupenda amani. Ni watu wanaoona mbali na huruma. Vile vile ni watu ambao wenye upendo mkubwa na vile vile hufaulu kwa ugumu katika mambo yao. Vile vile wana maamuzi ya haraka, wanatakiwa wapunguze uamuzi wa haraka, wafanye subira katika maisha yao. Watu wenye herufi U ni majasiri, hufanikiwa na upenda mabishano, wenye uhuru, wababe, majasiri na ni watu wanaoona mbali sana. Ni watu wenye madaraka, wenye maono mengi na huongoza bahati zao na hupata misaada mikubwa katika kuvuka kimaisha. Watu wenye herufi V hupata vipingamizi vingi, japo wana bidii nyingi za kikazi. Huingia kwenye mabadiliko ya haraka pale wanapohisi wameweza. Hujenga chuki kwa watu wengine, hupata huruma mwishoni na hupenda starehe, wivu mwingi Na ni watu wanaopenda mambo ya kuiga, na vile vile ni watu wenye wivu vile vile, na ni wataratibu wenye hekima. Wakati mwingine ni watu wanaopenda kushaurika. Herufi X ni watu wanaopenda mabadiliko mabadiliko sana, uzinzi, huingia kwenye matatizo. Ni watu wanaogundua mambo, ni wakimya na watu wasiopenda mambo makuu. Vile vile ni watu ambao wanafanikiwa kwa shida katika maisha yao. Ni watu ambao wanapenda kushirikisha watu wengine mambo yao na ni majasiri, watulivu, wasio na papara. Watu wenye herufi Y hujiamini, wabinafsi, uwezo wa kufanikiwa, wana nguvu za kuhukumu na kuhukumiwa na wana maono makubwa au huona mbali. Pia ni watu wenye maamuzi ya kukurupuka. Ni watu wenye utambuzi wa mambo mengi na wana majina makubwa, yanakuwa maarufu, huthaminiwa na kuthamini watu wengine. Ni wakorofi lakini ni watu wenye uroho mwingi na hawapendi kushindwa katika mambo yao. Pia wanaweka uhuru wao mbele, yani hawapendi kuingiliwa. Herufi Z ni watu wenye wivu mkubwa, hukurupuka sana, huheshimisha watu wengine na wanahisia kali zenye misimamo mikubwa, hufanikiwa na hupenda amani, hupenda kupatana japo wanaingia kwenye misukosuko ya kijamii na sheria. Hufaulu, hupata kesi na matatizo makubwa. Watu wenye herufi Z. Mimi ni Mnajimu Kuluthum, si mwingine, niwakaribishe katika chaneli yetu mpya ya Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota, na mtatupigia simu katika namba zetu zitakazopiga pita hapo. Wale wenye matatizo mbalimbali ya kinyota, kusafisha nyota, kuweka nyota zao vizuri na matatizo mbalimbali, ofisi zetu ziko Dar es Salaam, Tanzania, maeneo ya Kifuru.